Mtazamaji, kama unavyoona siku ya leo basi ni siku ya Jumanne, ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi Mei, na ni siku ambayo mhubiri Pastor Ezekiel anatarajiwa kuja maeneo haya ya koti hii ya Shanzu Law Courts, ambayo hapa ni kuhusiana na ile kesi ambayo inaendelea na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule Shakahola. Na hapa kama unavyoona umati huu basi ni wafuasi hawa wa Pastor Ezekiel ambao wamefika mahali hapa tayari wakianza ibada zao ili kumsubiri mhubiri Pastor Ezekiel atakapoletwa hapa mida ya saa 8. Maanake tunaarifiwa kwamba ni saa 8 siku ya leo atakuwa analetwa hapa na kusomewa yale mashtaka yake katika koti hii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, huu ni umati wa wafuasi wa Pastor Ezekiel, na kama unavyoona hapa wanafanya ibada zao ili kuhakikisha kwamba Pastor Ezekiel anapofika hapa basi anaweza kupata ile bonde ambayo wenyewe wanatarajia kwamba ataenda kupewa. Mpiga picha wangu kama anavyokuonyesha, hawa ni wafuasi wamejaa hapa kweli kweli, wanaweza wakiwa tayari wanafanya maombi yao, na pia kuna security, heavy security ambayo iko hapa kuhakikisha kwamba hakuna bugdha ama hakuna tashwishi ambayo umekata. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mbele yako, hawa ni askari ambao wamekuwa deployed hapa kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa eneo hili, watu wakimsubiri Pastor Ezekiel kuweza kuletwa katika mahakama hii ya Shanzu Law Courts. Watu ni wengi kweli kweli, lakini pia hapa kuko busy kwa sababu hii ni barabara ya Mombasa Malindi Highway. Kama unavyoweza kuona gari zinapita, lakini pia upande huu na upande ule mwingine basi hawa ni wafuasi wameja hapa, wanatazamiwa kuwa wengi manake shughuli ama Pastor Ezekiel atafikishwa hapa mchana siku ya leo. Kwa hiyo panatarajiwa idadi kuongezeka, idadi ya watu mahali hapa. Mpenzi, sisi tuko hapa kufahamisha kile ambacho kinaendelea tu hapa ndani ya Shanzu Law Courts itakapofika pale ambapo Pastor Ezekiel atakuwa analetwa mahali hapa, mpenzi mtazamaji. Niona miss call yako. Sema nilikuwa niko nini? Nilikuwa kwa shoot harusi. Kama unavyoona basi ni mwendelezo tu wa zile picha angavu kutoka hapa hapa ndani ya Shanzu Law Courts, ikiwa ni siku ambayo anatarajiwa mhubiri Pastor Ezekiel kufikishwa kwenye mahakama hii kuhusiana na kesi ambayo inamkabili kufikia sasa, ambayo ni kesi ya kuhusiana na yale yaliyotokea kule eneo la Shakahola, na yeye pia anahusishwa, na ndio maana siku ya leo atakuwa anafikishwa mahali hapa kuweza kujibu mashtaka kulingana na DCI walivyosema. Kwa hiyo sisi tuko hapa kukuletea kila tukio ambalo linaendelea mahali hapa, mpenzi mtazamaji, siku ya leo. Picha unazozipata ni picha za moja kwa moja kutokea eneo hili la Shanzu Law Courts. Watu wamekita kambi hapa kutoka mwendo wa saa 3 asubuhi. Tayari waumini wake walikuwa wameweza kufika hapa, wameanza ibada na wanaendelea na ibada kama tulivyokuwa tunakuonyesha, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakuletea kila tukio hapa hapa ndani ya Shanzu Law Courts siku ya leo.